Niliona pia ni few days back kwenye usiku wa tuzo za Uni Awards ulipewa tuzo ya heshima pale, na if not mistaken tukio la tuzo lilianza kabla ya tukio hili. Mimi natamani kufahamu sababu nimeona pia comments ni nyingi sana kwa watu. Wanambia Kiredio mbona ni mtu tu wa kuvunja mahusiano na nini? How comes anakuwa recognized na umoja wa vyuo, yani wana tuzo ya heshima?
Tuzo ya heshima.
Ni kitu gani ambacho amefanya kwa wanachuo mpaka Kiredio anakuwa recognized kupewa heshima hiyo kubwa?
Mimi kwenye heshima bwana, kwa wanavyuo mimi naichukua, naikubali. Mimi nina heshima kwa wanafunzi wa vyuo, lakini walionipatia tuzo ni miongoni mwa watu ambao Uni Awards ni miongoni mwa watu ambao wamenilea, yani wameniona kabla sijaonekana na dunia. Mimi nimesoma chuo. Wakati nasoma chuo ndo nilianza comedy. Watu wanaulizaga Kiredio ni comedian, kwani Kiredio ni comedian? Mbona sijui watu wana mindigi sana nikiitwa comedian. Lakini hawajui kwamba kwenye kujitafuta kuna mtu yule anajitafuta kwenye kazi hii, mwisho anajikuta kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nimeanza kuchekesha TikTok, nakumbuka na Instagram. Kwa kipindi hicho Uni Awards wali recognize kama best comedian. Na mimi nimeshinda tuzo mbili za comedy kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo wanaponiona mimi nimekuwa mkubwa, ninawashawishi au nimekuwa moja ya ushawishi mkubwa kwa wanafunzi wa vyuo kwamba inawezekana. Sio mpaka umalize chuo, unaweza ukaanza ukiwepo chuoni kufanya ambacho unakihitaji, then ukija ukimaliza chuo unaunga nacho na kinakupa mafanikio. Kwa hiyo mimi nina heshima yangu kwa wanafunzi wa vyuo na ninaipokea, ninaikubali kwa sababu ninawashawishi wanafunzi wengi sana wa vyuo kufanya wanachokiamini wakiwa chuoni, na kwamba chuo ni masomo hayazuii chochote kwenye unachokiamini na unachokifanya.
Tubaki hapo hapo kwenye tuzo. This week pia nimeona umepata ile plug kutoka YouTube. Lakini sisi tulitegemea utatushukuru, tumekusupport vijana wako na nini. Unakuja kututambia tena kwamba wewe ndio Ronaldo sijui na nini. Sasa Kiredio, Ronaldo, kitu gani kipo katikati hapa yani mpaka unapata confidence ya namna hiyo bwana Kiredio?
Sawa, ngoja mimi niwajibu watu kitu kimoja. Alafu labda from this answer watu wanaweza wakawa wanaacha makasiriko. Kwenye sanaa bwana, ukitaka jambo lako liende, wa approach watu kwa namna tofauti tofauti sana. Kuna namna unaweza ukaanza kujisifia. Kuna watu wanajisifia, watu wanaelewa, mtu fulani anajisifiaga sana, lakini kumbe unamjua. Kumbe labda pengine asingejisifia, usingekuwa unamfuatilia. Kuna watu wengine tunasema labda wanadharau, kama kwa mfano unaona style ya Mwijaku. Mara ameenda amepiga mtu taifa, hajakaa sawa, amefanya tangazo, kuna mama alimwagia maji, niliona watu wengi sana wana complain. Matangazo gani umemdhalilisha, sijui unanielewa. Sasa hapa mimi ningekuja ningesema jamani wa Tanzania, nashukuru sana, nimepata plug yangu hapa kutoka YouTube. Likes zingekuwa chache, views zingekuwa chache. Lakini mimi ninapokuja pale wa bwana duniani mimi na Ronaldo peke yetu ndio tumepewa hii tuzo. Watu wana tuzo gani kwanza? Watu wanaanza kuifuatilia. Kwa hiyo mimi jambo langu limeshaenda. Kwa hiyo mimi nakuwa naangalia nitumie mbinu gani kuwafuata hawa watu. Je, nimeshawaudhi sana kwa sababu kuna mbinu za maudhi. Kwa hiyo ukishawaudhi sana, unakuja na mbinu nyingine sasa ya kuwaweka sawa. Unakuja na mbinu nyingine ya kuwaudhi. Sijui unanielewa? Hiyo ndo sanaa ilivyo. Lakini haimaanishi kwamba sisi tupo hivyo au tunafanya nini. Tunatafuta tu namna ya mambo yetu kupenetrate tuweze kwenda mbali zaidi.
Spotlight.